So that God can have mercy upon our lives.
Ili Mungu awe na rehema juu ya maisha yetu.
And through our prayers this morning,
Na kupitia maombi asubuhi ya leo,
you take all authority and powers upon your hands and your tongue.
Tunachukua nguvu na mamlaka juu ya mikono yako na juu ya kichwa chako.
The only way to overcome this evil world,
Njia pekee ya kuushinda ulimwengu huu muovu,
it is through prayer.
ni kupitia uombezi.
When it was so hard for Christ,
Ilipokuwa ngumu kwa Kristo,
when everything could not work for him,
wakati kitu chochote hakikuwa kinafanya kazi juu yake,
when the world at those days rose against Jesus Christ,
wakati ulimwengu uliinuka kinyume cha Yesu Kristo,
Jesus decided to pray.
Yesu aliamua kuomba.
He decided to enter into the depth of God.
Akaamua kuingia katika kuzama kwa Yesu Kristo.
Because sometimes you might think the world is fair to you because you are a fair man.
Kwa sababu mara mingi unaweza fikiria dunia ni nzuri kwa sababu wewe ni mzuri.
But that's a very, very big difference between you and the world.
Na kuna utofauti mkubwa sana kati yako na ulimwengu.
And when praying this morning, you have to understand that you are in the world.
Na unapoomba asubuhi ya leo, lazima uelewe uko katika dunia.
Don't pray as if you are in heaven.
Usiombe kana kwamba uko mbinguni.
Pray understanding well that you are in the world.
Omba ukielewa vyema ya kwamba uko katika dunia.
And this is a point of reality.
Na hapa ndo ukweli ulipo.
When Jesus was praying, he did not pray as if he is in heaven.
Wakati Yesu alikuwa anaomba, hakuomba kana kwamba ako mbinguni.
He prayed in his mind knowing well that he is in the world.
Lakini alielewa, aliomba akijua ya kwamba ako katika dunia.
What you do, you connect yourself with heaven,
Kile unachofanya, kujiunganisha na mbinguni,
but praying in reality that you are in the world.
lakini ukiomba ukihakikisha kwamba uko duniani,
The world where people are unfair.
Mahali ambapo watu si wema,
In the world where heartbreaks are real.
dunia ambapo watu wa kuvunja moyo ni ukweli,
In a world where people will corrupt your brains.
dunia ambayo watu watachafua akili zako ama mawazo yako,
A world where people will corrupt your ministry.
mahali ambapo watu watachafua huduma yako.
That is what should be in your mind when you pray.
Hicho ndicho kinafaa kiwe katika mawazo yako unapoomba,
So that you become or come in terms with reality.
ili uje na kuelewa vizuri.
So this morning as we pray,
Asubuhi ya leo tunapoomba, kumbuka
remember, there are forces designed
kuna nguvu zinazotengenezwa
to stop where you are going.
ikusimamishe mahali unapoenda.
And in the book of Psalms chapter 62 verse 2,
Katika kitabu cha Zaburi 62 mstari wa 2,
if we can get that Bible verse,
kama tunaweza pata hilo andiko,
in the book of Psalm chapter 62 verse 2,
Zaburi 62 mstari wa 2.
You see, in this world, prayer should help you to rise against.
Katika dunia hii maombi inafaa ikusaidie uinuke kinyume.
Number two, prayer is supposed to be used as a command.
La pili, Maombi inafaa itumike kama amri.
I command my life to open up in Jesus' name.
Naamrisha maisha yangu yafunguke katika jina la Yesu.
I command peace to be my portion in Jesus' name.
Naamrisha amani iwe sehemu yangu katika jina la Yesu.
The Bible says, truly he is my rock and my salvation.
Biblia inasema, yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu.
He is my fortress.
Ngome yangu.
I will never be shaken.
Sitatikisika sana.
When the writer of Psalm was speaking about this Bible verse,
Wakati mwandishi wa Zaburi alikuwa ananena juu ya ile andiko, katika mawazo yake, Alikuwa anaogopa.
in his mind, he was worried. Something was about to shake him.
Kuna kitu kilikuwa tayari kumtingiza.
And he remembered that there is a rock of his salvation.
Na akakumbuka ya kwamba kuna mwamba wa wokovu wake.
And he said, because I have remembered that there is a rock of my salvation,
Na akasema, kwa sababu nimekumbuka kuna mwamba wa wokovu wangu, sitatingizwa.
I shall not be shaken. In other terms, he tried to say,
Na mahali pengine alikuwa anajaribu kusema,
I will not be moved.
sitasongeshwa. Amen.
Because sometimes we forget the reason of prayer.
Mara mingi tunasahau sababu ya maombi.
Prayer is not just an utterance of words.
Maombi sio matamshi ya maneno tu.
It is releasing power against and for.
Ni nguvu zinazodumu katika nguvu.
So that whatever that is about to shake your spirit,
Ili kile ambacho kiko karibu kutingisha roho yako,
that is about to shake your mind,
ama kile ambacho kiko karibu kutingisha mawazo yako,
get destroyed before the destruction of your life.
kiharibike kabla ya kiharibu maisha yako.
And when David was speaking these words,
Na wakati Daudi alikuwa ananena haya, akasema
he said, I shall not be shaken.
sitatingizwa.
In the book of Psalms chapter 125,
Zaburi 125 mstari wa kwanza.
verse 1, this is a person
Huyu ni mtu
who in his prayers
ambaye maombi yake
is taking dominion.
inachukua mamlaka.
The Bible says, those who trust in the Lord, wamtumainiao Bwana, are like Mount Zion, which cannot be shaken,
Biblia inasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisa,
but endures forever.
wakaa milele.
So this morning as we enter into prayer,
Asubuhi ya leo tunapoingia katika maombi,
pray considering that in your mind,
omba ukijua katika mawazo yako haupo mbinguni, uko katika dunia,
you are not in heaven. You are in the world, but calling upon the heaven,
lakini wanaita na mbinguni,
so that the will of God, which is in heaven, can be done on earth.
ili mapenzi ya Mungu iliyoko mbinguni pia yafanyike hapa duniani.
Because sometimes we normally pray like people who are living in the supernatural.
Kwa sababu mara mingi huwa tunaomba kama watu ambao wanaishi katika ulimwengu mwingine,
And so when the physical
na wakati tunafanya mambo katika kiasili
is aware that we are not alive to the truth,
ni kwamba hatuishi kwa ukweli.
it strikes so hard.
Ni ngumu sana.
So as you pray this morning,
Kwa hivyo tunapoomba asubuhi ya leo,
remember the sickness is not for heaven.
kumbuka magonjwa si ya mbinguni.
Going broke does not belong to heaven.
Kuwa hauna kitu haipo mbinguni.
People who shake and move you do not live in heaven.
Watu ambao wanakutingisha hawaishi mbinguni.
So as it is done in heaven, shall it be done on earth.
Inapofanyika mbinguni na ifanyike hapa duniani.
If no one can heartbreak an angel,
Kama hakuna mtu anaweza vunja moyo malaika,
no one should break your heart in the world.
haifai hata wewe uvunjiwe hapa duniani.
If no one can beat Jesus now,
Kama hakuna mtu anaweza piga Yesu sasa,
no one is supposed to beat you in the world.
haifai kuwe na yeyote atakayekupiga.
If God cannot close his business,
Kama Mungu hawezi akafunga biashara yako,
you are not supposed to close your business on earth.
haifai ufunge biashara yako duniani.
As it is done in heaven, shall it be done on earth.
Kama inavyofanyika mbinguni, pia yafanyike hapa duniani.
If an angel cannot get sick,
Kama malaika hawezi akagonjeka,
you are not supposed to get sick on the world.
haifai uwe mgonjwa duniani.
Open your mouth and declare the will of heaven
Fungua kinywa chako na utangaze mapenzi ya mbinguni ifanyike hapa duniani.
to be done on earth. Make a prayer this morning
Fanya maombi asubuhi ya leo ya kwamba hautatingizwa, ya kwamba hautatingizwa.
that you shall not be moved, that you shall not be shaken, that nothing shall break your spirit,
Hakuna kitakachovunja roho yako.
that it shall end well with your life,
Utafanya malizia vizuri maishani.
that it shall end well with your ministry,
Utamalizia vyema katika huduma yako.
that God will align divine friendship for you,
Mungu atakuwekeza vizuri.
that God will raise kingdom financiers for you,
Mungu atainua watakao hifadhi huduma yako.
that those who are in businesses,
Kwa wale ambao wako katika biashara,
you shall not be moved.
hautasongezwa.
The will of God shall happen on earth as it in heaven.
Mapenzi ya Mungu yakifanyika duniani kama vile mbinguni.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako, omba ya kwamba sitasongeshwa.
Pray that I shall not be moved. I will say like Paul, nothing shall separate me from the love of God.
Nitasema kama Paulo, hakuna kitakachonitenga na upendo wa Mungu.
Not even hunger, not by sword, not by lack of clothing, not by lacking of food.
Sio hata njaa, hata sio kwa upanga, sio kwa kukosa mavazi, sio wala njaa,
Nothing.
Nobody, no circumstance, no season shall separate me from the word of God, from the love of God.
Hakuna yeyote, hata sio kansa, sio itakayonitenganisha na neno la Mungu, kutokana na upendo wa Mungu.
They might rise against me
Wanaweza inuka kinyume changu katika njia saba, lakini upendo wa Mungu itaniwezesha, itaniinua katika jina la Yesu.
in sevenfold, but the love of God shall sustain me, shall keep me glowing in the name of Jesus. This morning as you pray, ask the Holy Spirit of God not to desolate your house, not to desolate your life, not to desolate your salvation.
Asubuhi ya leo tunapoomba, uliza Roho Mtakatifu wa Mungu asiondoke katika nyumba yako, asiondoke maisha yako, asiondoke wokovu wako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, this morning, as we pray, tell God, Father, tell God, Father, renew my mindset.
Asubuhi ya leo tunapoomba, ambia Baba, Baba, ambia Mungu Baba, weka mawazo yangu upya, inua mawazo yangu upya kwa kazi nzuri njema katika jina la Yesu.
Renew my mindset for a new assignment. In the name of Jesus, I shall not be comforted
Sitakuwa tayari,
by the pattern of this world.
sitabadilishwa na mambo ya dunia hii.
When others are agreeing to fail,
Wakati wengine wanakubali kuanguka,
I shall not agree with failure.
mimi sitakubaliana nao.
When others agree to be sick,
Wakati wengine wanakubali kuwa wagonjwa,
I shall not agree with sicknesses.
sitakubaliana na magonjwa.
When others are agreeing to be brought down,
Wengine wakikubali kuwekwa chini,
I shall remain in my place of prayer.
mimi nitabaki mahali pangu pa uombezi, kwa sababu wakati ninaomba ninawezamishwa ndani.
Because when I pray, I am deeply rooted. When I stand in prayer, I stand in power.
Wakati ninasimama katika maombi, nasimama katika nguvu, nguvu
Power that overcomes the negative world.
zinazoshinda ulimwengu.
Oh Lord, give me the power to embarrass sin.
Ee Bwana, nipe nguvu ya kugairisha dhambi, ya kuaibisha dhambi.
To embarrass sin. I continue to pray
Nitaendelea kuomba na nitaacha dhambi,
and I stop sinning. Because when I stop praying, I will start sinning.
kwa sababu nilipoacha kuomba nitaanza kutenda dhambi.
Father, put in me the spirit
Baba, weka ndani yangu roho
of overcoming sin,
ya kushinda dhambi,
of destroying every point of sin in my life.
ya kuharibu kila hisia za dhambi maishani mwangu.
No open gap in my heart
Hakuna mwanya maishani mwangu
that shall inhabit sin.
itakayorithi dhambi.
In the name of Jesus, that I can live in a point of sanctification, that God shall refresh my mind,
Katika jina la Yesu ninaweza ishi katika hali ya kutakasika, ya kwamba Mungu utaweka wakfu mawazo yangu, ya kwamba damu ya Yesu
that the blood of Jesus shall bring salvation to me
italeta wokovu kwangu
in every and each morning, because his mercies are new every morning.
katika asubuhi ya leo, kwa sababu rehema zake zafanywa upya kila asubuhi.
I am not the person of yesterday.
Mimi sio mtu wa jana.
I am a man of today.
Mimi ni mtu wa leo.
A today that carries grace.
Na leo imebeba neema.
A today that carries mercy.
Leo yabeba rehema.
A today that carries grace.
Leo inabeba neema.
I position myself as a present man, but not as a past man.
Nimejiweka mahali kata kama mtu wa sasa, lakini sio mtu wa kale.
Open your mouth, declare and decree that, oh God, choose me for a miracle today.
Fungua kinywa chako, tangaza na uamrishe ya kwamba e Mungu, nitumie kwa muujiza leo.
When visiting the faithful,
Unapotembelea watakatifu, tembelea maisha yangu kwa sababu ya muujiza katika jina la Yesu.
visit my life for a miracle in the name of Jesus. Pray.
Omba.
Pray that something shall happen tonight.
Kuna kitu kinachofanyika leo
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Pray that a heaven is moving.
Omba ya kwamba mbingu inatembea, mbingu inatembea kwa niaba yako katika jina la Yesu.
That a heaven is moving on your behalf. In the name of Jesus.
Yourself
Jitenganishe
from every inheritance of pain,
kutokana na urithi wote wa maumivu,
from every blood connection of failing.
Kutokana na urithi wote wa kidamu wa kuanguka.
Tell God, Father, empower me this morning.
Mwambie Mungu Baba, Nitie nguvu asubuhi ya leo.
Empower me this morning.
Nitie nguvu asubuhi ya leo.
Empower my mind.
Tia nguvu mawazo yangu.
Empower my spirit.
Tia nguvu roho yangu.
Empower me this morning.
Nitie nguvu asubuhi ya leo.
Let the blood of Jesus
Wacha damu ya Yesu
and the fire of the Holy Spirit
na moto wa Roho Mtakatifu
purge out of my life
ichome maisha yangu kila dhambi
every sin that will take me to hell.
Itakayonipeleka kuzimu.
Tell God today, I distance myself
Mwambie Mungu Baba leo, ninajirejesha mwenyewe kutokana na kifo cha kila dhambi
from every sin of death, every sin that invites death in my life, be swallowed by grace.
inayoleta kifo maishani Imezwe na neema, Imezwe na neema.
Be swallowed by grace. The mercies of God swallow all misfortunes from my life.
Rehema za Mungu imeze kila hali Iliyo maishani mwangu Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.